Umekatazwa kuongea ukiwa kwenye swala. Ukishatoa upepo wewe kwenye swala haumo, haramu kuongea. Endeleeni na swala yenu, mimi natoka. Wala si haramu. Mwaka uliofanyika Sulhul Hudaybiyah, siku zote alizokaa Mtume pale, Mtume alikuwa anasali swala kamilifu, alikuwa anapunguza, na yeye ndio imamu, na kila alipokuwa akitoa salamu alikuwa anazungumza. Sema yeye alikuwa Mwarabu, alikuwa anawaambia atimu salatakum fa inna qaumun safar, malizeni wenyewe swala, sisi wenzenu wasafiri. Kaongea hakuongea? Hivi angekuwa Mswahili asingesema malizeni wenyewe? Huko sitaki kuwapeleka sana vijana wenzangu, tusome vizuri. Jambo la pili aliloniomba shekhe niseme, katika sheria kuna masailu khilafia, lakini kuna adabu khilafi. Kuna masala yenye makindano kwa wasomi, lakini kuna adabu khilafi. Kwa kuwa tunasoma vijana wa leo hatuna ikhlas, haturai masailu khilafia wala haturai adabu khilafi, matusi kwenda mbele. Alichokisema Mtume, balighu anni, akusema balighu walau aya, muqayyadun bishart, balighu anni, underline. Hakikisha unachokifikisha kinatoka kwa nani? Kwa Mtume. Hivi matusi nayo yanatoka kwa Mtume? Ujumbe uhakikisha unatoka kwangu, unachokifikisha hakikisha ni mafundisho salama yanatoka kwangu, japo aya moja lakini imetoka kwangu, isiwe aya Musailama kadhaa, iwe aya kweli ya Qur'an. Maana Musailama naye na aya zake, inna a'tainaka al-jamail fasalli li rabbika wajahid inna shani'aka huwal kafir. Kama hujui mimi nitakupeleka. Na shekhe hapa akawataja Mashia wana aya zao. Ukisoma katika At-Tuhfatu Fitna Ashiria wanasema Qur'ani haikutimia, kuna vingi vimeondoshwa ikiwemo aya kutoka katika sura Al-Isra, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa ja'alna aliyan sihrak, tukamfanya Ali kuwa mkweo. Wanasema aya hii imeondolewa na Abubakar na Uthmani kwa fitna na chuki. Lakini wanasema kuna suratul Wilaya ina aya 7, ya ayyuhalladhina amanu آمنوا بالنبي وبالولي اللذين بعثناهما يهديانكم إلى صراط مستقيم نبي وولي بعضهما من بعض وأنا العليم الخبير إن الذين يوفون عهد الله أولئك في إن آية 7 آية مش فسبح بحمد ربك وعلي من الشاهدين. Siko kunakokusudia masailu khilafia,
Asante.
tofauti ya mitazamo isipelekee tugombane. Kwanza tukubaliane elimu ni riziki. Ilmu ni riziki. Kuna wanene, kuna wembamba, riziki. Usishangae mkubwa akawa mfupi, mdogo akawa mrefu, riziki. Mwanamume akawa na macho makubwa, mwanamke akawa na macho madogo kama kiroboto, riziki.
صلوا على النبي. اللهم
Mwanamume akawa na miguu minene inavutia, mwanamke ikawa kama mkongoje, miguu miembamba kabisa, riziki. Na elimu nayo ni riziki. Inawezekana baba yangu umri mkubwa pale akawa na elimu ndogo, kijana kama huyu Mwenyezi Mungu akampa nini? Elimu kubwa. Elimu ni riziki. Tusifikie kutofautiana na kutukanana na kumegana makundi kwa sababu ya tofauti ya masala ya kielimu, wala kwa sababu ya ukabila, wala kwa sababu ya ukoo. Sio kazi aliyoia nayo Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Nini impact yake? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Imani haiwezi ikafanana na ushirikina.
Ibada haiwezi ikafanana na maasi. Sasa basi, ikitokea mtu kakufanyia baya, usiriati kwa kumjibu kwa baya. Sio Mtume alivyotufundisha. Sahaulisha, mbadilishe kwa ubaya wake kwa wewe kumfanyia jema. Mtume Muhammad alipofika katika ardhi ya Taif akiwatangazia dini waligoma, aliendelea hakuchoka. Mwisho mamwinyi wa Taif wakakaa kikao, tunammalizaje huyu na hizi kelele zake muda wote dini dini, tumtafutie wasela wa Ujiji. Wakatafutwa wasela wa Ujiji, mshughulikieni. Wasela wakaona cha kufanya, wamshambulie kwa maneno Mtume. Mtume anatukana, Mtume anacheka. Yaliwauma. Yaani sisi tunamtukana, yeye anacheka. Yaliwauma. Wakaona hapana, dawa yake tumpige mawe. Barzanji anasema warabauhu bilhijara hatta huwibat bidimai na'la. Masahaba walitoka, walikuwa wanaruka mawe yanapotoka wanaruka waumie wao ili kumnusuru Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Katika Sahihi Muslim, masahaba walimwambia Mtume hadithi ifuatayo: ya Rasulallah, ud'u ala almushrikin, ewe Mtume waapize walaani hawa. Mtume alisema nini? Ana lam ub'ath la'anan wa innama ala wajhi alhasri wa innama bu'ithtu rahma. Mimi sikuletwa duniani kwa ajili ya kuja kuwapiza watu na kulaani watu. Mimi nimeletwa kwa ajili ya kuwa mkombozi, na moja katika kuwakomboa hizi tabia wanazozifanya niwasaidie hawa, nikiwalaani sijawasaidia. Jaafar Sadiq anasema Mtume alisema inni la arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawalla. Hawa Mungu atajalia watazaa watoto kuja kuwa mashehe. Ukisoma wasomi wengi wa kisasa katika sheria wametoka Taif kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad salla alaihim inna salataka sakanun lahum.
Sallallahu.
Mabwana, hata hawa maansari kuna vitu unaweza ukifuatilia kwa kina, nikisema kwa ikhlas lillahi taala. Kuna vingine hawa sio kwamba labda wanakusudia kuharibu, wengine hawajui hivyo. Kuna mambo mengine wengine hawajui kabisa kwamba hiki tunachokifanya hajui. Hebu wewe soma surati Furqani, shekhe, eti mtu akitubu mshirikina Mungu anabadilisha lugha, sinajulikana, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Hivi aya inaeleweka hii? Nini maana tabdili? Maana yake zina Mungu anageuza inakuwa swala. Uchawi unageuka ni nini? Ni kusomesha dini. Yubadilu. Washirikina wakikoma wakarudi katika mstari wa sawasawa, yale maasi yao Mungu yale yale anayabadilisha yanakuwa ni ibada. Yubadilu Allahu sayiatihim hasanat. Au sasa ikiwa wale Mungu zina zao atazibadilisha hivi, sembuse mtu ambaye kakaa kwa ajili ya kumswalia mtume ndo aende motoni? Maanake hawajui, wanahitaji waelekezwe. Na wengine wamesoma sana hawakusoma vizuri, Sheikh Rajab. Wengine wamesoma sana tu, anakwambia nimekaa hivi nimekaa. Nenda kakae na hao walimu akina Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad pale Madina, waulize kaa nao vizuri. Utaona kule kwetu kuna kabila wanaitwa Wazaramo, utaona dilongo mbali litendwa mbali, wale Wazaramo kule. Yaani wanachosema kingine na kinachotendwa kingine, tofauti na wale mabwana wakubwa. Niwaombe basi,